Tuko hapa kwa ajili ya kuelezea kama ulivyosema kwa ratiba nzima ya mazishi.
Ndio.
Ni kwamba shughuli nzima inaanza kesho, kwamba mwili utapelekwa kanisani majira ya saa 10 jioni, na baada ya hapo kutakuwa na kitu ambacho tumekiita usiku wa Askofu Laban. Ni ule usiku ambao watu wanaomfahamu Laban watajumuika kanisani pale kwa ajili ya nyimbo za kumshukuru Mungu, kwa ajili ya nyimbo za kumsifu Mungu, lakini pia kutakuwa na hotuba mbalimbali. Kuna eulogy ambayo watu wanaomfahamu Laban alivyoishi naye, alivyofanya kazi naye, na mambo mengi ambayo kila mtu atakuwa na testimony ya kuzungumza kuhusu maisha ya Laban. Kwa hiyo utakuwa ni usiku mzima ambao utakutupeleka mpaka Jumapili asubuhi. Watu watajiandaa katika hiyo siku ya Jumapili, na kuanzia saa 4 kamili tutaanza kupokea wageni waalikwa ambao tumepelekewa taarifa, lakini hata wale ambao hawajapewa taarifa, hii ichukuliwe kuwa ni taarifa rasmi ya kwamba shughuli itaanza kuanzia saa 4 asubuhi kupokea wageni waalikwa, na watakaa katika nafasi zao ambazo zimeandaliwa. Lakini baada ya hapo nataraji ibada kamili itaanza saa 5.
Okay.
Kutakuwa na mahubiri, lakini pia kutakuwa na salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi wa serikali, wa vyama vya siasa, watu mashirika mbalimbali ambao walifanya kazi na Laban kwa kipindi kirefu. Kama mnavyofahamu ndugu mtangazaji, ni kwamba Laban amekuwa ni sehemu, amekuwa na impact kubwa katika jamii ya Mpanda mahali hapa, na watu wengi walikuwa wanamfahamu huyu bwana. Pamoja na kwamba alikuwa ni kiongozi wa imani, lakini pia alijihusisha na maisha ya jamii ya Mpanda na kushiriki katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Katavi na mji wa Mpanda kwa ujumla. Maandamano yanaweza kuwa neno zito, lakini ni kusindikiza mwili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tuongozana na watu, marafiki. Labda nikwambie tu kwamba Laban alijitambulisha na watu wa kawaida sana.
Yes.
Laban alikuwa anakwenda kwenye makundi ya watu wanaochoma mahindi, atasimama, atachoma mahindi, atapiga story.
Mm.
Laban alikuwa anakwenda kwa vijana wamekaa wanacheza bao, atasimama, atajumuika nao, atapiga story.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alijua namna ya kujichanganya na community. Ni kwamba alikuwa hatengenezi class.
Mm.
Alikuwa ni mtu wa kawaida sana, aishi maisha rahisi sana ya kuchangamana na watu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamevolunteer kwamba wataenda kuusindikiza ule mwili. Kwa hiyo unaweza kuita maandamano wa kusindikiza mwili kutoka mochwari pale kwenda Mikocheni kanisani, ambapo mwili utakaa pale kuanzia ile jioni ya kesho Jumamosi mpaka Jumapili tutakapokwenda katika vile viwanja sasa vya kanisa kwa ajili ya ibada kubwa ya mazishi ambayo itaanza saa 5.
Mm.
Kama nilivyosema kwamba wageni waalikwa wanaanza kukaribishwa kuanzia saa 4 asubuhi.
Kwa lugha hiyo msiba upo kanisani.
Msiba upo kanisani na yeye
Okay.
Mm.
atazikwa katika viwanja vya kanisa.
Mhm.
Okay.
Yeah.
Hapa kanisani ni wapi? Labda kwa mtu mgeni.
Hapa kanisani ni Mikocheni. Kuna eneo linaitwa Mikocheni. Mtu yote ukimuuliza tu kanisa la Laban kwa Mikocheni, anakupeleka
Mm. Ile tunasema Mikocheni kwa Laban.
Mikocheni kwa Laban. Umesema sahihi.
Sawa.
Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Msikilizaji, kama ambavyo umesikia, hii ni taarifa lakini pia ni ratiba rasmi sasa ya kuelekea kumpumzisha baba yetu Askofu Laban ambaye atazikwa siku ya Jumapili, na ratiba ya ibada itaanza saa 5, lakini kuanzia kesho ratiba naona ndio inakuwa imeanza rasmi.
Mm.
Naanza rasmi.
Kwa sababu kama hiyo saa 9 maandamano tuite maandamano ya amani. Askofu Laban Ndimubenya ambaye atakwenda kupumzishwa siku hiyo ya Jumapili.
Mm.
Lakini kwa wale ambao wanamfahamu kwa uzuri, walifanya naye kazi, lakini vile vile kwenye haya maisha bwana kuna vitu vingi, kuna wale wengine walitusaidia. Kwa hiyo unaweza kuja ukaeleza kwa namna ambavyo wewe alikusaidia, na hii ndio fursa pekee umezungumzia.
Mm.
Naam.
Sasa hii itakuwepo ni kuanzia siku ya kesho mpaka kuchwe asubuhi yake mpaka pale saa 5 ambapo ratiba itabadilika tena, na tukianza ratiba rasmi ya tutaanzia maandamano mochwari, ajui mazingira yakoje, tunaweza kumwelekezaje?
Kabisa.
Naitwa Isaac Deogratias, ni afisa habari kitengo cha habari na mawasiliano pale makao makuu kwa Bishop Dr. Laban. Tuna ratiba hiyo ya kumsindikiza baba yetu mpendwa Askofu Laban, kwa sasa ambaye marehemu, Kutoka mochwari hospitali mpaka kufika eneo la viwanja ambapo utakuwa na ratiba hiyo ya kuaga mwili wa marehemu Dr.
Ndio.
Laban. Ratiba hii itaanza pale hospitali na tutaanza kuambana na barabara ya kuelekea Buzogwe kwa maana soko kubwa.
Mhm. Mm.
Tutapita na barabara kwenda Mpanda hoteli.
Mhm.
Tutazunguka kwa maana tunapandisha makanyagio, lakini pia tutapita hii ya madukani na tutakuwa tunaenda sasa soko la matunda na tutakuwa tunaenda sasa viwanjani ambapo ndo viwanja pale kanisani.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa upande wetu vijana, amegusa haswa maisha yetu.
Mm.
Hakuna nadhani kijana ambaye ataweza kuzungumza tofauti kwa nyanja mbalimbali, iwe uchumi, kwa watu waliwezeshwa bajaji, bodaboda, kila namna, ajira, mazingira mengine kwa namna mbalimbali, lakini vijana waliguswa haswa maisha yake. Kwa hiyo tuna namna nzuri ya kuweza kueleza, kumuelezea bishop wetu.
Wakati nimepewa taarifa za msiba, msiba hauzoeleki kwanza, na taarifa ya msiba ukipewa huwa kuna mshtuko unaweza kuupata, kwa sababu unaangalia mtu mwenyewe ambaye amefariki au ametwaliwa kwa imani yetu, sema kutwaliwa, ni mtu ambaye maisha yake yaligusa jamii kwa ujumla.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Sasa ukiangalia sehemu kubwa ya vijana aliweza kuwagusa.
Mm.
Nikisema kuwagusa maana yake nini? Kijana anahitaji kuongozwa, kushauriwa na kuelekezwa. Na ukiona kijana anapata kumsikiliza mzee kama Askofu Laban, basi kijana anapata sehemu kubwa ya busara za kuweza kujiongoza.
Mm.
Mimi nataka niseme kwamba Askofu Laban amekuwa na askofu wa kipekee sana, kwa sababu ukiwakuta viongozi wa dini wanaoweza kushirikiana na vijana moja kwa moja pasipo kubagua. Maanake vijana wawe na imani wasiwe na imani, lakini bado anatoa ushirikiano. Na vile vile pia unakuta ana makundi ya watu ambao alikuwa akijihusianisha nayo. Lengo ni kwamba akiingia pale kwenye kundi, hata kama kundi limeharibika kiasi gani, kwa sababu yeye ana nuru ya Mungu, ile kundi linageuzwa linakuwa ni kama yeye alivyo. Kwa hiyo ni sehemu ambapo sisi ambao tumemshuhudia kwa macho yetu, ndio tuko hapa kuzungumzia yale ambayo Mungu amemsaidia katika kipaji maalum cha kubadilisha watu fikra na ufahamu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.